Ikifungwa Simba ikifungwa na akwaga pressure inampanda, pressure inampanda. Kwa maana kile ndio kilichotokea nilichokuwa nimekisema jana mimi ndio kitu kilichoenda kutokea. Labda ndugu mwandishi, yale niliyoongea, je, yameenda nama kwangu mimi? Nilisema pipa na mfuniko.
Yamepitia njia zile zile ulizoziongea, na ndio maana tathmini nikawa nasema nikurudishie jibu lako kwamba kweli ulioongea ndio hivyo hivyo yametokea, kwa sababu kipindi cha kwanza Simba walicheza vizuri sana mpaka kupata penati, kilichotokea tulijionea.
Mimi nataka nikuambie kitu kimoja. Mpira Tanzania, mpira huu wa Tanzania huu, kama uko mbali na hizi timu utakuwa uyajui mengi. Kama uko mbali na hizi timu itakuwa mengi uyajui. Kipindi Azam anasajili watu wengi wanawasifia, lakini sisi tunajua anasajili kwa niaba ya Yanga. Azam anaposajili Yanga kweli kweli, na yeye Azam anasajili kweli kweli. Azam anaposajili Simba kweli kweli, yeye Azam anasajili kweli kweli. Maana yake Azam anamsajilia Yanga awe kikwazo. Kweli ni football ndio tunayetaka ya upinzani, lakini upinzani usiwe kwenye upande huu, upande mmoja. Upinzani uwe kwenye pande zote. Yaani upinzani ukija uwe pande zote. Sasa ukiwa kwenye upande mmoja inakuwa tatizo. Umeelewa vizuri? Inakuwa sio upinzani, huo unakuwa yani umepanga kuwa uadui na uhasama. Umeelewa vizuri?
Sasa mzee Kilinge, ukisema hivyo si kwamba unamuogopa Azam, kwa unasema hivyo.
Azam mimi nimuogope nini?
Kusajili kwake Azam si anasajili kwa mipango yake mwenyewe.
Azam mimi simuogope.
Kwa nini unasema,
Asajili kwa mipango hiyo, yani mimi ninavyokuambia anasajili kwa niaba ya Yanga.
kwa nini anasajili kwa niaba ya wakati vilabu viko timu 16 katika
Ewa, wewe Azam umemsikia mwaka gani kamchukua kaenda pale Simba pale kuwachukua wachezaji? Hawana wachezaji.
uwezo hana, uwezo hana, uwezo hana,
Hawana wachezaji wazuri. Hawana. Hawana. Walimtaka Manula pale wakaomba, akaambia mwacheni, wakamwacha. Wao yani Azam alitaka kumchukua Manula pale.
uwezo hana kuchukua pale kwa Simba.
Umeelewa vizuri? Wakataka Nonga, wakataka Chama yule. Wakaambia bwana tuachieni, wakaacha. Azam wamefanya vurugu siku moja tu kunchukua sindano tu Azam pale kunchukua sindano kuja nao pale Azam nani Azam mpaka Balesa akampiga mkwala mwanawe. Akamwambia tena iwe mwanzo na mwisho tena ukome. Umeelewa vizuri? Kama unataka mpira basi kaa kwenye mpira. Kama unataka vurugu usiniletee vurugu kwenye mpira. Alimwambia hivyo kwa sababu yeye ndio timu yake ile Simba. Umeelewa vizuri? Na ndio maana Dube kaona upumbavu, hao wote wauni waliokuwepo hapa, wote wauni, wanafiki watupu wale Azam wale. Unaona? Wote wanafiki watupu. Na waende kokote wakikaa wanasema ligi ya Tanzania ni ngumu kuwapiku Yanga na Simba. Sio kuwapiku Yanga na Simba ni ngumu. Wao ni upumbavu wao. Kwani wao hivi nafasi ya pili Azam wanakosa? Ya kukosa nafasi ya pili Azam kwa kikosi cha Azam, kwa lite ya Azam, kwa ubora wa Azam. Sasa ule ni upuuzi. Yusufu anafanya vitu vya kishamba kwenye mpira ambao havipo. Unaona bana, havipo. Vitu anavyofanya yeye Yusufu, anapita milango ya nyuma anafanya vitu vya kiuni kwenye mpira. Umeelewa vizuri? Yaani ikiwa wachezaji pale Yanga basi anafanya vurugu, anaenda kuwaonga, anaenda kuongea nao, kaenda kumfanyia Bangala pale vitu vya hovyo, kaenda Juma Shabani akatongoza pale akampa vitu vya hovyo, kaenda kwa huyu hapa nani huyu hapa Fei mpaka mama yake kajenga nyumba. Yote ni rushwa ya mpira hiyo. Kama unaenda kabisa, yani rushwa nini? Ya mpira. Bangala pale watu wamemkuta na mpunga yule Bangala yule, wamemkuta na hela yule. Message za Yusufu huyu, ila watu wamelizima tu. Umeelewa vizuri? Huyu Juma Shabani wamekuta message vile vile viongozi za hao kina nani hao Azam. Watu wamelizima tu. Umeelewa vizuri? Kwa maana hiyo mpira ndio ulivyo. Mpira uko hauko hivyo. Yaani mpira kama unaamua kuenda kwenye mpira basi nenda kwenye mpira kucheza mpira, na nenda basi fanya wachezaji, sajili wachezaji. Lakini leo usikii unakuta Yusufu kakuta message kwa upande wa wachezaji wa Simba. Na ndio maana nakwambia hii timu ya Azam haiendi kokote kwa sababu ya upumbavu wao waliojiwekea. Hawajajiwekea kwenye misingi ya mpira. Wao wanasema hapa pagumu. Hapa pagumu, sio ugumu, ugumu wanajitia wenyewe. Yaani ugumu Azam wanajitia wao wenyewe, sio ugumu huo. Ugumu wanajitia wenyewe.